Si tumekuja tuna matatizo. Huyu ndugu yangu matatizo yake alivyonielezea, mimi naona kama ana jini mahaba. Kwa nikamwambia tusikae nyumbani, tuje huku kwako kwa mganga tujue shida nini.
Ndugu yako hana jini mahaba. Jini mahaba liwezi likaonekana hata siku moja. Hicho ni kini macho nachokiona kwa ndugu yako anachokusimulia. Alikuwa na mpenzi wake huko nyuma, akamkataa baada ya kuolewa na huyu mme wake wa sasa. Yule mme wake ama mpenzi wake waliokubaliana kuoana ndio wamefanya hicho kitu. Wewe unaona kama jini mahaba. Naweza nikawasaidia. Binti, unakumbuka kama kuna mwanaume ulimkataa?
Yaani Eza tena bora nimekuona. Ah, yani unanikuta mimi crazy sana yani. Umetumia pesa zangu za kutosha. Yaani na bado nilikuwa ninakwambia bana Eza, mimi na wewe tufunge ndoa.
Sikia nikwambie mwanaume. Nishakwambia sikutaki, sina shida na wewe. Kwani wanawake hamna?
Lakini sasa mbona imewezekana sasa?
Da.
Na nasikia tayari umeshachumbiwa na tayari unaishi na mwanamume. Usinifanye mimi crazy. Nimeona wadada wengi wenye vinyodo kama wewe. Na mimi nakwambiaje? Mimi nitadili na wewe.
Lako limeshaisha baba.
Mimi nakwambiaje? Haiwezekani mimi ukanifanya crazy hivi. Yaani haiwezekani ukanikataa. Na nakwambia hivi, nitakuwa na wewe popote unapoenda. Natokea wakati usiofahamu wewe. Na nakwambiaje? Iwe kitandani nitakuwepo hata kama umeolewa.
Sikia nikwambie, una cha kunifanya naona chochote. Yaani una cha kunifanya chochote. Haya ni maisha yangu nimechagua, nimeshaolewa. Wewe tafuta mwanamke mwingine oa. Umenielewa?
Oya, mimi ndio mtoto wa mjini yani.
Kirahisi rahisi tu.
Nakwambiaje wewe puuzia. Si unapuuzia? Si unaondoka? Si unaondoka? Poa mwanangu, mimi nitadili na wewe tu fresh tu yani.
Nakumbuka mganga.
Naweza nikawasaidia kwa sharti moja.
Sharti gani mganga?
Hakikisha mnakuja na huyo mwanaume ili nitatue tatizo lenu.
Mganga akasema una matatizo. Unatakiwa uende kule akupeleke ukatibiwe.
Unasemaje?
Hujasikia au unafanya makusudi?
Mimi na matatizo?
Una matatizo tena makubwa.
Wewe hebu kelele kwanza subiri. Umeenda kwa mganga na dadako akakwambia mimi na matatizo.
Unatakiwa ujirekebishe na unatakiwa urekebishwe. Kujirekebisha kwako wewe, nguu wako mpaka kwa dada yangu. Akupeleke huko kwa mganga. Usiporekebisha matatizo, utakufa kabla ya siku zako. Utakufa.
Ah, ngoja kwanza. Wewe umesema mimi na matatizo. Sasa hilo jambo la kufa hapa linakujaje? Jambo la kufa hapa linakujaje? Eh? Alafu mimi nakufa, umesema mimi nakufa.
Ndio.
Kivipi?
Usiporekebisha matatizo, unatakiwa uende kule ukarekebishwe.
Sasa mimi jamani na matatizo gani? Mimi na matatizo gani jamani?
Ndio.
Unatakiwa utoke hapa uende kwa dada yako akupeleke kwa mganga. Mimi sijui.
Sasa basi nipeleke kwa dada yako, nipeleke kwa mganga basi na mimi nipone. Mimi sina tatizo lolote, lakini mbona niko vizuri tu jamani.
Yaani mimi ndo nikupeleke? Ha? Mimi siwezi kukupeleka kwa sababu nataka niende huko.
Unaenda wapi?
Wewe nenda kwa dada upeleke kwa mganga. Mimi hapa natoka.
Unatoka.
Eh.
Kwa dada yako mimi nikienda ananipeleka kwa mganga moja kwa moja.
Aswa.
Basi mimi naenda kwa dada yako.
Ujitahidi sasa.
Naenda.
So uishi hapo mlangoni hapo upinde kono ndio sehemu zingine shauri yako.
Mimi acha niende kwanza kwa dada yako. Wewe nenda.
Utakufa.
Nenda kwanza.
Mimi naondoka zangu.
Sasa mimi nakufaje? Wewe mwanamke mimi nakufaje bwana?
Utakufa huku umekaa watu watakucheka.
Shemeji, siko vizuri kwa kweli, hali ni mbaya. Mke wangu kuna maneno kaja kuniambia na nifanya mimi na kwa na mapepe kiasi hiki. Ameniambia unipeleke kwa mganga. Usiponipeleka kwa mganga mimi nakufa.
Mbona mazito hayo? Basi sawa.
So basi sawa, wewe neno la kufa hujalielewa, mimi nitakufa. Kwa hiyo nipeleke kwa mganga mimi nikatibiwe.
Haya sawa, twende sasa.
Tuondoke sasa, unasubiri nini? Au kuna lingine tena?
Haya twende.
Si unapajua?
Twende.
Unapajua?
Kwa nini sipajue sasa?
Nipeleke kwa mganga.
Cheka kwanza. Furahi. Safi sana. Kijana, huna tatizo lolote.
Ndio. Sina tatizo. Shemeji. Mganga, mke wangu amekuja pale yuko spidi sana. Ananiambia nije huku kwamba mimi na matatizo makubwa.
Mimi sielewi.
Ndio maana nimekuja kwako.
Mke wako ndio mwenye shida.
Imekaje kaje hapo? Hebu
Baada ya kutoka hapa, alibadilisha maneno.
ndio.
Njiani alivamiwa na jini likamvaa. Na hivi yuko mbali sana. Naweza nikawasaidia ila sio kwa sasa.
Basi naomba mganga tusaidie. Hata ukisema kwa baadaye au kesho tujue tunafanyaje. Maana tena masuala ya kuingilia na majini, sijui kuondoka mbali hapo kidogo unani confuse. Mtoto wa watu huyo.
Mizimu inasema inaweza kuwasaidia ila sio kwa sasa. Mizimu inasema mnapaswa kurudi kesho kwa msaada zaidi.
Saa ngapi?
Alfajiri saa 12.
Sisi saa 10 tuko hapa. Saa ingine ndio swala saa 11, saa 12 tutaswali wote. Mapema tuko hapa kwa ajili ya huduma. Au unasemaje?
Haina shida.
Sawa.
Mizimu sasa hivi naenda kula bata na kumwagilia moyo.
Hiyo imeenda. Hiyo nimeielewa. Twende shemeji, hiyo imeenda.